Amandus Chinguile, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwenye jimbo langu la Nachingwea kuna viwanda viwili ambavyo kwa muda mrefu havifanyi kazi. Kiwanda cha Lindi Farmers, lakini pia kiwanda cha mafuta Ilulu. Nini mpango wa serikali kufufua viwanda hivi ili viweze kuzalisha ajira kwa vijana wetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Nachingwea kama ifuatavyo. Ni kweli serikali kupitia ubinafsishaji tulibinafsisha viwanda 156, lakini katika viwanda hivyo viwanda 88 ndio vinafanya kazi vizuri, 68 vilikuwa vifanya kazi vizuri, na moja ya maeneo ambayo tumeshafanya kazi ni kuvirudisha baadhi ya viwanda ambavyo viko 20, mojawapo vilikuwa hivi viwanda viwili ambavyo vimetaja Mheshimiwa mbunge, kiwanda cha mafuta Ilulu na kile kingine cha kubangua korosho cha Nachingwea. Lakini katika hatua za awali tumeshafanya tathmini. Viwanda hivi ni kati ya viwanda ambavyo tutaviweka katika maeneo ya uwekezaji kwa ajili ya kuzalisha bidhaa kwa ajili ya mauzo nje, SEZ. Kwa hiyo tayari tumeshachukua hatua mbalimbali na sasa tunaendelea kutafuta wawekezaji ambao tutashirikiana nao ili wazalishe bidhaa aidha za mafuta au kubangua korosho kama ilivyokuwa awali kwa ajili ya kuuza nje. Kwa hiyo tayari tumeshachukua hatua kwamba hivi vitakuwa chini ya maeneo huru ya uwekezaji kwa ajili ya mauzo nje, na hivyo viwanda vitafufuliwa tutakapopata mwekezaji mapema iwezekanavyo.